Ni imani yangu kwamba uko salama na karibu popote pale ulipo. Kama ilivyoada, tunaungana kila mara kuweza kupeana uchambuzi wa kina wa habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri hapa nyumbani Tanzania, lakini pia mara kadhaa kunako medani za kimataifa. Kwa hiyo karibu sana, ungana nami kisha na subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia acha maoni yako na baada ya hapo mimi nitayasoma. Mimi naitwa Kevin Novat ndiye ninayekualika moja kwa moja kupitia dawati la Dream Sports kupitia Dream Online TV, na baada ya hapo nitakujuza mengi sana ambayo yameweza kujiri kimichezo. Karibu nikufahamishe sasa. Ni mara moja tu ambayo Tanzania imefanikiwa kuingia ama kuingiza timu nne katika mashindano ya klabu za Afrika ambazo ni msimu uliopita wa 19 na 20, ikiwakilisha na klabu ya Simba, Young Africans, Azam na KMC ambazo zote zilishindwa kutinga hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Tanzania imepoteza rasmi fursa ya kuwakilisha na timu nne ama kuwakilishwa na timu nne katika mashindano ya klabu za Afrika kufuatia timu za Al Nassr ya Libya kutinga hatua ya robo finali ya mashindano ya kombe la shirikisho ambako Afrika baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Djoliba ya Mali. Bao pekee lililopachikwa na mfungaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita Moad Al Mahad katika dakika 68 lilitosha kuipa ushindi Al Nassr, ambako ilifanya ifikishe pointi 8 ambazo zilihakikishia rasmi kutinga hatua ya robo finali ikiwa imeshika nafasi ya pili katika kundi C nyuma ya vinara Horoya ya Guinea ambayo wana pointi 11. Kitendo hicho kimeifanya Libya kufikisha jumla ya pointi 16.5 na kuingia katika kundi la nchi 12 ambazo kila moja ina fursa ya kuingiza klabu nne katika mashindano ya klabu Afrika kwa msimu wa mwaka 2020-2021 na kuipiku Tanzania ambayo yenyewe hadi sasa ina pointi 14 katika mfumo wa utokaji ama ukokotoaji alama za klabu kutokana na ushiriki wa timu za nchi husika katika mashindano ya klabu ambayo inasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika yaani CAF. Al Nassr wanafuzu hatua ya robo finali licha ya Djoliba kuwa na uwezekano wa kufikia pointi walizonazo kutokana na wapinzani wao hao wanaoshika nafasi ya tatu kuwa na pointi 5 kwa sasa, lakini timu hiyo ya Libya inanufaika kwa kanuni ya kuwa matokeo mazuri dhidi ya timu hiyo ya Mali, kwani walitoka sare 1-1 katika mchezo wa awali nyumbani kabla ya kuibuka na ushindi wa ugenini hiyo jana. Tanzania inaweza kuporomoka hadi nafasi ya 14 katika viwango hivyo vya ufanisi wa klabu za nchi husika katika mashindano ya klabu Afrika, ikiwa ni timu ya San Pedro ya Ivory Coast itamaliza katika nafasi ya tatu ya kundi D na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa Ivory Coast ina pointi 13.5 na ikiwa na San Pedro itamaliza katika nafasi ya tatu kwenye kundi lake, pointi za nchi hiyo zitaongezeka na hivyo itapanda kutoka nafasi ya 14 hadi 13 iliyopo Tanzania. Ifahamike kwamba kitendo cha timu nne zinazowakilisha nchi katika mashindano ya Afrika msimu huu kushindwa kutinga hatua ya makundi kimechangiwa ama kichangia kwa kiasi kikubwa kuporomoka kwa pointi za Tanzania na kupoteza fursa hiyo, kwani pointi hizo zimekuwa zikihesabiwa kuanzia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ya kombe la shirikisho. Simba iliishia hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa dhidi ya UD Songo ya Msumbiji, wakati Young Africans ilikwama mbele ya Zesco United katika raundi ya kwanza ya mashindano hayo, na hata ilipoangukia katika hatua 32 bora ya kombe la shirikisho Afrika ilikwama mbele ya Pyramids Football Club ya Misri. Kwa upande wa Azam Football Club yenyewe ilikomea katika raundi ya kwanza kombe la shirikisho Afrika mbele ya Triangle United ya Zimbabwe, na KMC ya Nikino Boys ilitolewa na AS Kigali ya Rwanda katika hatua za awali za mashindano hayo, ambayo iliweza kutupwa nje ya mashindano ikiwa ni mara baada ya kuweza kufungwa katika mashindano hayo, lakini pia ikipoteza ile sifa ya ushiriki katika mashindano haya ambayo yamekuwa miongoni mwa mashindano makubwa barani Afrika. Kama nilivyokuambia, yanasimamiwa na CAF ambao wenyewe ndio wanaofahamu kanuni zinazofuatwa lakini pia kuzingatiwa.
kuweza kuona mataifa yanaingia katika hatua ya kuwakilishwa na timu nne kama ambavyo Tanzania ilifanya kunako mashindano kadhaa yaliyofanyika huko katika mataifa mbalimbali, ambako Simba kunako msimu 2018 na 19 ilifanya vizuri hadi kutinga hatua ya robo finali, kitu ambacho kilizipa fursa timu za Young Africans, KMC na Azam kutinga katika mashindano hayo ya kimataifa ya Afrika, likiwemo kombe la shirikisho, lakini pia ikiwamo ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako Simba mwenyewe aliishia kunako msimu 2019 na 20 akaishia njiani mbele ya UD Songo baada ya mchezo wa kwanza kutoa sare. Mchezo uliofuata akatoa tena sare, lakini aliyepata faida ya goli la ugenini akawa ni UD Songo kunako dimba la Taifa. Wengi hawakuamini yaliyotokea. Yalikuwa ni maumivu kwa wana Simba, yalikuwa ni maumivu pia kwa wanasoka waliokuwa wakitegemea wafanye makubwa, lakini pale walipokuwa wakiwategemea Young Africans wafanye vizuri kunako kombe la shirikisho, nao hawakufurukuta. Hali ikawa kama ilivyokuwa kwa Simba. Kwa hiyo ndio hivyo, taarifa ninayokupa kuhusiana na Simba pamoja na Young Africans wamepoteza ile nafasi ya Tanzania, ambako ilikuwa ni mara ya moja tu ambayo Tanzania imefanikiwa kuingiza timu nne katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ama katika mashindano ya klabu Afrika ambayo msimu uliopita wa 19 na 20 iliwakilishwa na klabu za Simba, Young Africans, Azam na KMC ambazo zote zilishindwa kutinga hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Moja kati ya taarifa ambayo inaweza ikawa ni ya kusikitisha kwa soka letu la Tanzania ni pamoja na hii ambayo tena hata kama atatokea mwakilishi mmoja atakaenda moja kwa moja kutokana na kuwa bingwa, basi huenda ikawa pia vigumu tena kuwakilisha, ni baada ya timu hiyo labda itakayokwenda ikafanye vizuri tena huko hadi kutinga katika hatua ya makundi ili iweze kuiongeza pointi ambazo zimepungua kutokana na mataifa mbalimbali kutupikwa kutokana na sisi kutokuwa kwenye mashindano hayo na kushindwa kufurukuta hata kwenye hatua za makundi. Mimi naitwa Kevin Nova, tuna uwanja mpana sana wewe ambaye unatufuatilia kuweza kuiacha maoni yako, na mimi niko tayari kuweza kuyasoma kadiri utakavyokuwa umekwisha kuyaandika kutokana na kile ambacho unakuwa umekiandika kuunganisha na taarifa hii ambayo nimekuletea moja kwa moja yenye uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na dodoso mbalimbali, namna timu zilivyopoteza pointi, lakini pia namna ambavyo Tanzania tumeweza kupoteza nafasi ya kushiriki ama kuzipeleka timu mbili kunako mashindano hayo ya klabu Afrika ambako ni kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia una nafasi ya kuweza kutoa utabiri. Unadhani Simba Sports Club atapata nafasi tena ya kushiriki katika klabu bingwa barani Afrika ama ni Young Africans atakapata nafasi hiyo, ambako mpaka sasa Simba ndo kinara wa ligi kuu Tanzania bara, azungumzia Vodacom Premier League akiwa na alama 41 baada ya kucheza michezo yake takriban 40, michezo 16 na ana pointi 41, ambako ukitazama kwa kina unaona utofauti uliopo, pointi 41 michezo 16, na anakabiliwa na michezo kadhaa wa kadha kwa siku za hivi karibuni ya ligi kuu Tanzania bara ambayo itakuwa ikimkabili siku za usoni kuendana na kile ambacho ni ratiba ilivyo. Ratiba ni ngumu kweli kweli, na baada ya hapo anakabiliwa pia na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini mchezo wa ligi kuu ambayo inamkabili kwa sasa tarehe 29 atakipiga dhidi ya Namungo ya kule Lindi, na baada ya hapo watakuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union ya kutokea Mkwakwani Tanga. Michezo yote hii ni Simba anawaalika wageni wake kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ambako tunashuhudia ratiba ikiwa ni ngumu kweli kweli, ambako mchezo huo nilikuambia tarehe 29 atakuwa ni Simba akimwalika Namungo Football Club kutokea Lindi kwa waziri mkuu kule, lakini Simba atakuwa anamwalika Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga, ambako atamkaribisha kunako dimba la Uhuru. Baada ya hapo Simba Sports Club atakuwa anamkaribisha tena Police Tanzania ambayo itakuwa ni Februari 4 mwaka 2020, yani 2020. Na baada hapo ana mchezo dhidi ya Stand United kunako hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ikiwa ni baada ya kupata ushindi mbele ya klabu ya Mwadui Football Club ambayo iliweza kuwafunga goli 2-1 kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata akiwa na kumbukumbu nzuri, lakini pia Gerard Matias Mdimu akiwa ni miongoni mwa watu ambao alifunga goli la kwanza kwa upande wa Mwadui akishindwa ku maintain. Baada hapo Simba akapata ushindi na kusonga katika hatua mbalimbali zinazofuata. Lakini kubwa zaidi jingine, Angazia yale ambayo yamejiri, na mimi nitakujuza mengine ambayo yatachukua nafasi ikiwa ni baada ya hapa. Lakini kuhusiana na mchezo dhidi ya Stand United ambao unapigwa kule Shinyanga katika dimba la Kambarage Stadium, hatujajua ni lini, tarehe imesema itatangazwa. Kwa hiyo tutasubiri pia waitangaze tarehe rasmi ya Simba kukutana na Stand United. Lakini pia michezo yote hiyo mitatu ya Coastal Union, Namungo, lakini pia Police Tanzania inachezwa jijini Dar es Salaam kunako dimba la Uhuru. Kwa hiyo ni nafasi ya mashabiki wa Simba kwenda kuitazama pambano hilo linaloonekana muhimu sana. Hii ni Dream Online TV, kesho na subscribe, na bila hapo acha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho umekisikia hapa na si vingi.
There is no secret. It's hard work, discipline, and doing your task. The difficulties were the pitch, because it was raining very much. The pitch was full of water, but the boys did very well. They were focused, concentrated. So also the 1-0 down and don't let the head down. They kept on fighting, so it was a positive trip to Mwanza. There will never be a first squad. Of course, you have preferences, but we play every 3 days. People will be injured, suspended, tired. There is no basic 11. Everyone has to be ready and fit to play any moment. I think the league is quite technical. The level is higher than I thought when I came in. Most of the teams try to play football from behind, not a typical 4-4-2 with long balls. No, they try to play. And I like that because football is developing. Even sometimes you find bad pitches, but they do their best to develop a technical play. That's how football should be played, in my opinion. Also, every game is tight. You don't see a lot of big scores, so many teams are equal to each other, and that's challenging for us and for every team in the league. We have now a squad of 28, with some positions double, three double. We will see who's the best and who can play. As I repeated, most of the time we play 4-3-3, so we need a lot of wingers. Maybe it can be helpful to have 6 or 7 for one position, but maybe some will be disappointed not being played a lot of time. If you see our last games, I think yes. Of course, as a coach, maybe you always like to have one or two positions that you want to bring in. But I think it's a reasonable decision to not sign too many players and to make a good evaluation in summertime, maybe to have better or other guys in for Champions League, or to make changes in my vision of football, and that fits also the club's vision. So everyone has to be happy when you make a transfer.